J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ukitazama kalenda yako leo ni March 25, 2024. Hii hapa ni Sport Info, taarifa moja kwa moja kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Wametoa taarifa kwa umma ambayo inabidi wafikie wadau wa soka, mashabiki wa vilabu hapa nyumbani kuhusu adhabu mbalimbali ambazo zimetolewa. Kabla ya kwenda huko kote, subscribe kama bado hujagusa button ya subscribe, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunafahamu mwezi huu kumekuwa na matukio mengi sana kwenye soka. Moja kati ya tukio lilikuwa kubwa sana ni klabu ya Simba, mechi ambayo walicheza na Mashujaa pale kwenye uwanja wa Azam Complex. Tuliona tukio ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, tukio ambalo linaashiria imani za kishirikina. Sasa bodi ya ligi wamelitolea taarifa hii na kutoa adhabu kwa Simba Sports Club kutokana na shabiki wao huyo kuonyesha imani za kilozi na kuingia uwanjani ikiwa haruhusiwi kuingia uwanjani, lakini pia kisheria haikuwa sawa. Sasa klabu ya Simba imepigwa faini bwana. Taarifa ikiwa inasema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Machi 20, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC mechi namba 166, Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao Simba alishinda bao 2-0. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la shabiki wake pamoja na walinzi wake wa uwanjani, yani stewards, kupanga njama za kufanikisha azma ya kuingia uwanjani na kufanya kitendo cha kishirikina, imani ya kishirikina, wakati mchezo utajwa hapo juu ukiendelea kwenye uwanja wa Azam Complex. Ilikuwa ni Machi 15, 2024. Mashabiki hao walionekana kupitia video fupi iliyosambaa mitandaoni wakijadiliana na mlinzi wa uwanjani, yani steward, kabla hawajaingia uwanjani kufanya tukio hilo lililoleta taswira mbaya kwenye ligi yetu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kipengele cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Walinzi wa uwanjani yani steward wa klabu ya Simba, Kesi Mohamed, Mrisho Mindu pamoja na Mohamed Salmin pamoja na shabiki aliyefahamika kwa jina la Mohamed Saleh wamefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki katika tukio la mashabiki kuingia uwanjani wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Bodi inaendelea na uchunguzi wenye lengo la kufahamu wahusika wengine wa tukio hilo ambao hawakutambulika mara moja ili wachukuliwe hatua kali za kikanuni. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kipengele cha pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Simba inawajibika kuhakikisha mashabiki na viongozi walioadhibiwa wanatii adhabu zao na kuzitekeleza kikamilifu ili kuepuka klabu kuadhibiwa zaidi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 47 kipengele cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inalaani vikali vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina vinavyofanywa na wachezaji, mashabiki na maafisa klabu, kwani vitendo hivyo vimekuwa vikichafua taswira nzuri ya ligi pamoja na kushusha hadhi ya ligi yenyewe. Bodi ya ligi imepanga kuchukua hatua kali zaidi za kikanuni kwa yoyote atakayebainika kushiriki vitendo hivyo kuanzia tarehe ya taarifa hii, na afisa usalama wa klabu husika atawajibika kwa 100% kisha kuchukuliwa hatua kali kwa tukio lolote la aina hii litalotokea. Hiyo ndio taarifa ambayo inawahusu klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi kwenye mechi yao dhidi ya Mashujaa, ambapo walipocheza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ilikuwa ni mechi namba 166. Simba wamelimwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kosa hilo ambalo linaashiria imani za ulozi au imani za kishirikina. Maoni yako ni yapi kuhusu tukio hili? Tukiona matukio haya yakiendelea kwenye ligi yetu msimu huu yakitokea mfululizo, kila baada ya mwezi lazima tukio litatokea, na tumeona pia hata kwenye ligi za vijana yakiendelea matukio. Tuliona video ambayo ilisambaa ya Coastal Union jana pale ambapo walipokuwa wakifanya imani hizi. Nipe maoni yako kuhusu adhabu hizi ambazo zinaendelea kutolewa. Unadhani bodi ya ligi wafanye nini kukomesha kabisa? Faini zizidi au adhabu ziwe kali zaidi ya hapa? Niambie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 Wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, na inatangaza interview kila siku pale interview zinafanyika kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili tu kwa gharama ya shilingi 20,000. Na fomu kwa Dar es Salaam zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, na ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake hayo kwa 100%. Hata kidato cha 4 wanafunzi wote wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5, na pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina ambayo inamwezesha mwanafunzi kupata knowledge ya ziada. Shule ina mandhari nzuri, vyumba vya madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara ambayo wanafunzi wanatumia kujifunza masomo ya sayansi imesheheni vifaa vyote vya kisayansi, lakini maktaba ambayo ina vitabu vya aina vyote. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yetu ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?